Naam, mtazamaji wa channel hii ya Seif Binjadur, kama tulivyotoka katika zile ngazi nikakwambia kwamba tutakuja kuangalia haya mapango ambayo yapo chini kwa chini ya ardhi, lakini pia kuna na mnara ambao kuna historia kubwa hapa. Tunaambiwa kwamba haya mapango ambayo yapo huku Mangapwani yalitumika kipindi hicho cha vita vya pili vya dunia. Tunajua kwamba dunia hii imepitia katika vita vikubwa viwili, First World War, yani vita vya kwanza, na Second World War. Sasa haya mapango ambayo tutakopeleka hapa sasa hivi ni mapango ambayo yalitumiwa katika vita vya pili. Sasa yalikuwa yanatumiwa haya mapango ya chini kwa chini kuwaficha wale majeruhi ili kupatiwa matibabu. Kwa kipindi hicho ingekuwa vigumu sana kuwekwa tu sehemu za wazi, kwa sababu ilikuwa dunia imesheheni vita vikubwa sana. Ndio maana vikaitwa vita vya pili vya dunia, vilisambaa dunia yote. Sasa wakati tukienda tukiangalia hayo mapango, pia kuna mnara ambao huu mnara nao pia ulitumika kwa ajili ya kulinda, kudhibiti wa maadui wasije wakaingia katika yani nchi kavu, wasitoke pwani kuingia katika nchi kavu. Mnara umenyanyuka juu, kwa hiyo walikuwa wanaona vyombo vyote vinavyopita baharini ili wao kudhibiti wale ambao wanataka kuja kuondoa rasilimali muhimu kama bandari, kulinda mji wa Zanzibar, Stone Town na vinginevyo. Sasa wao walitengeneza mnara huu kwa ajili ya kulinda maadui wasiingie katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Naam, basi mtazamaji, tuelekee katika hayo mapango ambayo hapa naambiwa kwamba kumbe ni Waingereza, yani British ndio ambao walitengeneza mapango hayo dhidi ya Wajerumani. Vita vya dunia kipindi hicho vimeshamiri mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Naam, mtazamaji, kwanza tumeanza kupita katika mnara. Kama nilivyokuambia kwamba huu ni mnara ambao ulijengwa na Waingereza kipindi hicho cha vita vya pili vya dunia. Ni mnara wa zamani kama unavyoonekana, lakini sasa hivi serikali kupitia kitengo chake hichi cha mambo ya kale inaboresha mnara huu. Ndani ya mnara huu sasa kuna ujenzi unaendelea. Tutaenda hivyo hivyo kwa sababu tumepata ruhusa ya mafundi, wametuambia tunaweza tukaingia. Twende moja kwa moja mpaka kwenye mnara tukaangalie hali ilivyo. Na nikiwa na wenyeji wangu karibu sana. Hili ndio geti la kuingia kwenye mnara. Geti lenyewe ni hili. Kwa tunaenda moja kwa moja, tunaenda zetu hadi juu kule. Muonyeshe juu kidogo. Karibu sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba ukarabati unaendelea. Kwa hiyo leo tumekuja tukiwa katika matembezi haya, lakini kunakarabatiwa ili kuzidi kuutunza mnara huu.
Simu lakini Unaona kupungua zio.
Lakini tunapenya penya hivyo hivyo mpaka tufike juu.
Taratibu. Awache. Poa poa. Unafungua? Ndani funguo vijana. Hii kazi nzito. Uko juu, uko chini.
Naam. Mtazamaji, sasa tumefika kileleni mwa mnara huu. Hapa ni eneo ambalo ndio kileleni, lakini ukiwa ni mbabe zaidi unaweza ukapanda hapo ukatokeza juu, sasa ukaenda ukaona hali halisi yote ya pwani. Ila hapa kwa wale ambao kidogo afya zao nyepesi wanatulia hapa na kuangalia kupitia madirisha. Madirisha kama unavyoyaona hayo, unaangalia hapo mazingira ya pwani, Unaona kila kitu ambacho kipo pwani. Kwa hiyo enzi hizo ulitumiwa mnara huu kwa ajili ya kuangalia usalama wa baharini na kila chombo ambacho kilikuwa kinapita kipindi hicho cha vita vya pili vya dunia, Second World War. Lakini hapa mimi ni mbabe, tunaenda juu huko na jamaa wenzetu, hatushindi, tunaenda juu, ila leo pesa pesa wanaishia hapa wao. Alhamdulillah. Naam, mtazamaji, sasa kwa sisi wababe wababe ambao tuko vizuri kidogo, tumeweza kufika hadi juu kabisa mwa mnara huu, mnara wa zamani ambao upo hapa Mangapwani. Nikukumbushe tu kwamba kama unataka kuja Mangapwani, Mangapwani kijiografia ipo wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo huku ndio Mangapwani, mashariki mwa kisiwa cha Unguja. Yaani zile meli ambazo zinatoka Pemba zinapitia pale, na ndio maana hata huu mnara ukiwa upo katika meli basi unakuwa unauona ukiingia katika eneo hili la Mangapwani. Ni sehemu nzuri, unaweza pia ukatulia kwa ajili ya kuangalia hali ya hewa, lakini unaweza ukaangalia usalama wa bahari na bahari jinsi ilivyotandikwa kama unavyoona hivyo, na una enjoy kweli kweli, lakini hawezi tu kufika mtu yote huku, lazima iwe kidogo afya yako iko imara kama tulivyofanya sisi. Karibu sana uje enjoy. Naam, mtazamaji, baada ya kwenda kwenye mnara sasa, kama nilivyokuambia kwamba kuna na mahandaki ya chini kwa chini ambayo yalikuwa yakifanywa kama ni hospitali, sehemu za kutoa huduma ya kwanza kwa wale majeruhi wa vita vya pili vya dunia. Miongoni mwayo hayo mahandaki ni hili hapa. Hebu tuende tukajione ndani. Naam, mtazamaji, basi handaki yenyewe ndio hili hapa. Humu ndani mna vipartition kama tunavyoona, na kihistoria hizi ilikuwa ni sehemu za kuhifadhia majeruhi wa vita kipindi hicho, na haya yalijengwa na Waingereza dhidi ya Wajerumani kipindi ambacho vita vya pili vya dunia vimesheheni dunia nzima. Tumekuonyesha mnara na haya mapango ambayo kama nilivyokuambia yametumiwa kwa ajili ya hospitali, ingawa kwamba hivi sasa hivi kuna ukarabati mkubwa ambao umefanywa na serikali kwa ajili ya kutunza sehemu hizi za kihistoria, na hivi ndio hivyo inapotakiwa, kwa sababu haya mambo sisi tumeyakuta na sisi tunataka wenzetu wajao, generation mpya za mbele zije zione sehemu hizi za kihistoria. Mimi ni Seif Binjadur SBJ, endelea kufuatilia channel yako hii ya Binjadur, Seif Binjadur, lakini ninachokuomba usiache kusubscribe, kushare na kulike ili upate kuona vitu vingi vya kihistoria ambavyo tuko navyo katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Asante kwa kunifuatilia.